Asante sana Dr. Hassani, msemaji mkuu wa serikali, pamoja nimeambatana na Dr. Subi, mkurugenzi wa huduma za kinga Wizara ya Afya, lakini pia nimeambatana na watendaji wa wizara. Tunaye mkurugenzi mtendaji wa MOI, pungia labda daktari Dr. Boniface, tunaye mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Yudas Ndugile, tunaye mwakilishi wa mkemia mkuu wa serikali, tunaye mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya utafiti ya magonjwa ya binadamu NIMR, Profesa Yunus Mgaya. Nani tena uko sekta ya afya? Mpo au mjitambulishe?
Na wataalamu wengine.
Tunaye pia kaimu mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa Muhimbili Profesa Museru. Profesa Museru ni mtendaji, sorry, lakini tunaye kaimu wa JKCI. Tunaye nani tena huko?
Kila Care TMDA.
TMDA na samani. Tunaye nimejiandaa kujitambulisha kanani?
Kanali Mura, mkurugenzi wa tiba jeshini.
Mkurugenzi wa tiba jeshini. Tunaye Dr. Kwesi, yeye ni mkurugenzi wa magonjwa ya dharura kwa Kiswahili
Huduma za dharura na maafa.
na maafa. Nimemaliza. Sasa labda tu niombe radhi, tulikuwa tuzungumze mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni mafanikio ya sekta ya afya kwa kipindi cha miaka 4, hususan tumejikita kwenye hospitali zetu hizi za kanda, hospitali ya taifa Muhimbili na hospitali maalum pamoja na taasisi zetu NIMR na TFDA. Lakini kwa sababu ya muda, Dr. Hassan amesema alikuwa na presi tangu asubuhi, kwa hiyo tumeona tusiwachoshe. Ajenda yangu ya pili ilikuwa ni kutoa taarifa kuhusu hali ya afya nchini, lakini hususan kuzungumzia mwenendo wa magonjwa ya milipuko. Kwa hiyo nimeamua kwa sababu ya muda na nyie mnataka kwenda kuchakata taarifa, leo nisome hii ajenda ya kwanza kuhusu hali ya afya nchini, alafu tutakuja siku nyingine tutazungumza mafanikio ya serikali ya awamu ya 5 katika kuboresha huduma za afya ikiwemo huduma za matibabu ya kibingwa. Kwa hiyo ndugu wanahabari, nimeomba kukutana nanyi ili kuzungumzia kuhusu mwenendo wa magonjwa ya milipuko nchini kwa mwezi Septemba na hatua zinazochukuliwa na serikali kuzuia na kudhibiti magonjwa haya. Na kwa kuanza ni kwamba Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imekuwa ikitoa taarifa kwa wananchi mara kwa mara kupitia kwenu wanahabari kuhusiana na mwenendo wa magonjwa ikiwemo magonjwa ya milipuko, kwa Kiingereza tunaita epidemic disease, nchini na hatua ambazo serikali inazichukua kuzuia na kudhibiti magonjwa haya. Magonjwa ambayo tunayafuatilia kwa karibu na kutoa taarifa mara pindi yakitokea ni 14, ambayo ni pamoja na ugonjwa wa kipindupindu, polio, kimeta, kuhara damu, homa ya uti wa mgongo, mafua makali ya ndege, surua, pepopunda ya watoto wachanga, kichaa cha mbwa, ndui na magonjwa yanayosababishwa na virusi na homa yanayosababisha damu kuvuja. Haya ni pamoja na ugonjwa wa Ebola, Marburg, Rift Valley Fever, homa ya dengi, chikungunya, lakini pia tunafuatilia magonjwa kuhusu macho mekundu, tauni na homa ya virusi vya manjano. Kwa hiyo leo taarifa yangu itajikita katika magonjwa haya 14 ambayo ndiyo pia yanasimamiwa na kanuni za afya za kimataifa, International Health Regulations za mwaka 2005. Na utoaji wa taarifa za magonjwa haya zimerahisishwa na wizara, ambapo vituo vyote vya kutoa huduma za afya nchini, vituo vya serikali na vituo vya huduma visivyo vya serikali, ngazi zote kuanzia ngazi ya chini, hutoa taarifa hizi kwa kupitia mfumo maalumu wa kukusanya taarifa za magonjwa kwa njia ya simu, kitaalamu unaitwa Integrated Disease Surveillance and Response, IDSR.
Hii hupelekea taarifa zote muhimu kuhusu magonjwa nchini kupatikana kwa haraka na kwa wakati na kuiwezesha serikali kupitia Wizara ya Afya kuchukua hatua ili kudhibiti magonjwa haya mara moja. Kwa hiyo, ndugu wanahabari, kwa kipindi cha mwezi Septemba 2019 Wizara imeendelea kufuatilia magonjwa haya 14 na matukio hatarishi kwa afya kutoka kwenye mikoa yote 26 nchini. Na habari njema katika mwezi Septemba ni ugonjwa wa homa ya dengi na surua tu ndiyo magonjwa ya milipuko yaliyotokea hapa nchini. Kwa hiyo kwa mwezi Septemba, kati ya magonjwa 14, taarifa zetu, mfumo wetu wa kukusanya taarifa za magonjwa, tumeweza kupata milipuko ya magonjwa mawili tu, ugonjwa wa dengi pamoja na surua. Tukiangalia mwenendo wa homa ya dengi nchini kwa kipindi cha Septemba, tuliweza kuthibitisha uwepo wa wagonjwa 10 kuwa na homa ya dengi, lakini hakukuwa na kifo chochote. Wagonjwa hawa walitolewa taarifa kutoka mikoa miwili ambayo ni Dar es Salaam, walikuwa na wagonjwa 4 kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, profesa yuko hapa, na Tanga kutoka Halmashauri ya Jiji la Tanga kulikuwa na wagonjwa 6. Ugonjwa huu umeendelea kudhibitiwa kwa kiasi kikubwa nchini na umeendelea kupungua mwezi hadi mwezi. Tukiangalia takwimu za miezi mitatu, mwezi Julai 2019, Agosti 2019 na Septemba 2019 zimeonyesha kupungua kwa ugonjwa wa homa ya dengi kwa kiasi kikubwa. Mwezi Julai 2019 tulikuwa na wagonjwa waliothibitishwa kuwa na homa ya dengi 732. Mwezi Agosti 2019 tulikuwa na wagonjwa 92 na mwezi ulioisha Septemba tulikuwa na wagonjwa wa homa ya dengi 10. Aidha, tangu mlipuko huu uanze mwezi Januari 2019 hadi kufikia tarehe 30 Septemba 2019 kumekuwa na jumla ya wagonjwa waliohisiwa. Kwenye afya kuna ile kuhisiwa, suspected cases, walikuwa ni 14,369 na kati yao waliothibitishwa kuwa na homa ya dengi ni 6,785 na tuliweza kupata vifo 13. Katika taarifa ambayo nitaisambaza tumeonyesha idadi ya wagonjwa hawa, lakini kwa ujumla Dar es Salaam ndio imeongeza kuwa na wagonjwa wa homa ya dengi, wao walikuwa na wagonjwa 6,259, Tanga wagonjwa 365, Pwani wagonjwa 115, Morogoro wagonjwa 22, Lindi wagonjwa 8, Arusha wagonjwa 5, Singida wagonjwa 3, Dodoma wagonjwa 3, Ruvuma wagonjwa 2, Kagera wagonjwa 2 na Kilimanjaro mgonjwa mmoja. Na katika kukabiliana na magonjwa yaenezwao na mbu pamoja na wadudu dhurifu, kwa mfano chawa, kunguni, kiroboto, Wizara ilizindua mpango mkakati wa kukabiliana na wadudu dhurifu na mbu, National Vector Control Program wa mwaka 2019 hadi 2023 tarehe 27 Julai 2019 hapa Dar es Salaam. Na uzinduzi huu uliambatana na uzinduzi wa kitaifa wa zoezi la upuliziaji wa dawa kupambana na mbu wa pevu, lakini pia unyunyiziaji wa dawa za kuua viluilui wa mbu waenezao magonjwa kama malaria na dengue. Lakini pia tuliweza kununua dawa za kuangamiza mbu wa pevu pamoja na mashine kubwa 4 za kisasa za kupuliza dawa, fogging machine, ambazo tulizisambaza katika mikoa iliyokuwa na wagonjwa wengi ambayo ni Dar es Salaam, Tanga, lakini na Dodoma kwa sababu ndiyo makao makuu. Na sasa hivi tunategemea kupata mashine nyingine kubwa 4 za kupuliza dawa kwa ajili ya kuua mbu, tutazisambaza katika mikoa mbalimbali. Lakini mikoa hii pia Dar es Salaam, Dodoma na Tanga imefanya uzinduzi wa mkakati wa kudhibiti mbu na wadudu wadhurifu pamoja na kuendesha zoezi la kuangamiza mbu. Na hatua hii ndio maana imesaidia kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa homa ya dengi nchini. Kama tulivyoeleza, tumetoka kwenye wagonjwa 732 mwezi Julai, Mwezi Septemba tuna wagonjwa 10 na ni matumaini yetu kwamba tutaweza kutokomeza homa ya dengi nchini Tanzania. Lakini pia tumeendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya namna ya kujikinga na kudhibiti ugonjwa huu. Ndugu wanahabari, eneo la pili ambalo nataka kulitolea taarifa ni mwenendo wa ugonjwa wa kipindupindu. Habari njema, ugonjwa wa kipindupindu umedhibitiwa nchini na kwa sasa hatuna kabisa mgonjwa wa kipindupindu. Mara ya mwisho kupata mgonjwa wa kipindupindu nchini Tanzania ilikuwa tarehe 14 mwezi Julai 2019. Na kwa mujibu wa taratibu, ikishapita wiki mbili kama huna kesi 21 days or 14 days? 14 days. Kwa hiyo ikishapita siku 14 na kama huna mgonjwa yote, tuna declare, tunatangaza kwamba hatuna ugonjwa wa kipindupindu nchini. Lakini tukiangalia tarehe 1 Januari hadi Julai 2019 ambapo tulipata taarifa za uwepo wa kipindupindu, kulikuwa na wagonjwa 424 na vifo 8 vinavyotokana na ugonjwa wa kipindupindu. Wizara inaendelea kuchukua hatua za kudhibiti ugonjwa huu ikiwa ni pamoja na kufuatilia hatua zinazochukuliwa za kuzuia ugonjwa wa kipindupindu na timu za mikoa na halmashauri, ambapo pia tunatoa elimu ya afya kwa wananchi ya namna ya kujikinga kupata ugonjwa huu, lakini pia kufuatilia usafi wa mazingira. Wizara inakamilisha mpango mkakati wa kipindupindu wa mwaka 2019 hadi 2023 ambao utekelezaji wake utajikita katika maeneo yanayotoa wagonjwa mara kwa mara. Tumebainisha kuna hotspot areas, kuna maeneo huwa ndio katika mfumo wetu huu wa kufuatilia magonjwa yameonyesha ndio yanatoa wagonjwa kipindupindu mara kwa mara, ambayo ni Dar es Salaam. Mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yuko hapa, na Dar es Salaam ni halmashauri zote, Ngorongoro kwa upande wa mkoa wa Arusha, Simanjiro kwa upande wa mkoa wa Manyara, Handeni na Mkinga kwa upande wa mkoa wa Tanga, Kilwa mkoa wa Lindi, Ulanga mkoa wa Morogoro, Mbarali na Chunya mkoa wa Mbeya, Songwe pia inatoa Songwe na Sumbawanga DC kwa mkoa wa Rukwa, Mpanda kwa mkoa wa Katavi, Nyasa kwa mkoa wa Ruvuma na Iringa DC, Iringa Manispaa kwa upande wa Iringa. Na mpango huu unalenga kutokomeza kipindupindu kabisa, na katika mpango huu tumejikita katika kuratibu na ushirikishwaji wa wadau katika ngazi zote katika kudhibiti ugonjwa wa kipindupindu, kuimarisha ufuatiliaji na upimaji wa wagonjwa, kuimarisha utoaji wa matibabu sahihi na mapema kwa wagonjwa, ushirikishwaji wa jamii katika kudhibiti ugonjwa wa kipindupindu, kuweka mazingira ya kuwepo kwa maji safi na salama na masuala ya matumizi ya vyoo, na vile vile kuimarisha utoaji wa chanjo kwa maeneo sugu na vigezo vitakavyotumika. Lakini wizara pia tumeendelea kutekeleza kampeni ya taifa ya usafi wa mazingira yenye kauli mbiu usichukulie poa, nyumba ni choo, ikiwa ni moja ya mikakati ya kutokomeza kipindupindu na magonjwa ya kuhara nchini. Kampeni hii ambayo tuliizindua awamu ya pili tuliizindua mwezi Disemba 2017 na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, imeonyesha mafanikio makubwa, ambapo tukiangalia takwimu na katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya utekelezaji, jumla ya kaya 2,464,000 zimejenga au kuboresha vyoo kufikia kiwango cha ubora kati ya lengo la kaya 3,960,000. Kwa hiyo tumefikia asilimia 73.3. Kwa upande wa taasisi shule 1670 kati ya shule 2520 ambazo tumezilenga zimejenga vyoo bora kwa kuzingatia uwiano. Kwa ujumla kaya zenye vyoo bora nchini katika ngazi ya kaya zimeongezeka kutoka asilimia 46 Julai 2016 hadi asilimia 57.2 mwezi Juni 2019. Na kaya zisizokuwa na vyoo zimepungua kutoka asilimia 7.5 hadi asilimia 2.5 katika kipindi cha 2019. Eneo la tatu, ndugu wanahabari, ni mwenendo wa ugonjwa wa surua nchini. Katika kipindi cha mwezi Septemba 2019 tulipata mlipuko wa ugonjwa wa surua uliotokea katika kitongoji cha Kashasha, Kakoma na kijiji cha Kibare wilayani Kyerwa mkoa wa Kagera. Jumla ya wagonjwa 17 walipatikana na ugonjwa wa surua Ambapo kati yao wagonjwa 7 walithibitishwa kwa kipimo cha maabara. Mgonjwa wa mwisho kupatwa na dalili za surua katika eneo la Kibare ilikuwa tarehe 14 mwezi wa 9 2019. Kwa takribani wiki mbili sasa hakuna mgonjwa mwingine wa surua aliyepatikana nchini. Wagonjwa wote, habari njema, wamepona, lakini pia tumeendelea kutoa elimu ya jinsi ya kujikinga na ugonjwa wa surua na kuhamasisha wananchi kuwapeleka watoto katika kampeni ya kitaifa ya chanjo ya surua na rubela ambapo tutaifanya, tumeisogeza mbele, tutaitekeleza kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 21 Oktoba 2019. Katika ufuatiliaji wa ugonjwa wa surua nchini, wagonjwa wenye dalili za homa na vipele hufuatiliwa na kuchukuliwa sampuli kupima kubaini kama wana ugonjwa wa surua. Kwa hiyo kwa kipindi cha mwezi Septemba 2019 tumechukua jumla ya sampuli 222 za wagonjwa waliokuwa na dalili ya homa na vipele na zimepelekwa katika maabara ya taifa kutoka kwenye mikoa 23 ya Tanzania bara. Kwa kama nilivyosema, kwa upande wa surua tumethibitisha wagonjwa 7 kati ya hawa 17. Kwa upande wa ugonjwa wa polio nchini, tangu mwaka 1996 hakuna mgonjwa wa polio aliyethibitika hapa nchini Tanzania. Hii inatokana na jitihada kubwa za serikali katika kutoa chanjo na kufuatilia dalili za wagonjwa wenye ugonjwa huu, lakini pia tumenunua chanjo za polio ambazo zimeweza kuwafikia watoto wote chini ya miaka 5 kwa zaidi ya 90%. Lakini pia katika ufuatiliaji wa ugonjwa huu, wagonjwa wote wa dalili za kupooza hafla hufuatiliwa na sampuli kuchukuliwa na kupima kujua kama wana ugonjwa wa polio. Mwezi Septemba 2019, jumla ya sampuli 63 za wagonjwa za watu wenye dalili za kupooza ghafla na 63 zilifungashwa na kupelekwa maabara kwa ajili ya vipimo. Aidha, katika ufuatiliaji wa vipimo vya polio katika mazingira ambapo kirusi hiki pia hukaa kwa muda nao unaendelea, na sasa kirusi hiki kimeonekana kuwa hakipo katika mazingira yetu. Ufuatiliaji wa mara kwa mara unaendelea. Na katika mpango wa kutokomeza vifo na ulemavu kutokana na magonjwa yanayozuilika kwa chanjo, Wizara ya Afya kupitia mpango wa taifa wa chanjo na kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendesha kampeni ya kitaifa ya chanjo dhidi ya magonjwa ya surua, rubela na polio tarehe 17 hadi tarehe 21 mwezi Oktoba 2019. Kampeni hii itafanyika nchi nzima kwa watoto wote tuliowalenga ambao ni wa umri wa chini ya miaka 5. Ni wasihi sana wananchi na wazazi wenzangu kuhakikisha kwamba tunawapeleka watoto wetu katika vituo vitakavyobainishwa katika halmashauri zao ili waweze kupata chanjo ya surua ya kuwakinga dhidi ya magonjwa ya surua na rubela. Ndugu wanahabari, eneo la mwisho ambalo nataka kulitolea taarifa kwa Watanzania kupitia kwenu ni mwenendo wa ugonjwa wa Ebola unaoendelea kuripotiwa katika nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC. Kama tulivyoeleza mara kwa mara, wizara imekuwa ikifuatilia kwa karibu mwenendo wa ugonjwa wa Ebola unaoendelea kuripotiwa nchini DRC na kuchukua hatua za tahadhari za kuzuia na kukabiliana na ugonjwa huu, hususan kwa kuwa kwa sasa ugonjwa huu unaendelea kusambaa na kuingia kusini mwa DRC Congo. Kwa hiyo tumetoka kule kaskazini, sasa hivi wagonjwa wanaripotiwa kusini mwa DRC. Takwimu zinaonyesha kuwa hadi kufikia tarehe 30 Septemba 2019, jumla ya wagonjwa 3194 walithibitishwa kuwa na ugonjwa huu nchini Kongo na vifo ni 2133. Kwa hiyo ukiangalia wagonjwa na vifo katika kila wagonjwa 100, vifo ni kama 66.8. Kwa hiyo vifo 67. Kwa mtaona ni ugonjwa hatari kwamba katika watu 100 watu 67 walioripotiwa wameweza kufariki kutokana na ugonjwa huu. Kutokana na ukaribu wa nchi hii, yaani DRC na Tanzania, Wizara imeendelea kuchukua hatua za utayari, preparedness, na kujiandaa kukabiliana na ugonjwa huu.
Hatua za utayari na kujiandaa kukabiliana na ugonjwa huu nchini ambazo tumezichukua ni pamoja na kuimarisha uchunguzi wa wasafiri kwenye mipaka yetu yote rasmi, kuimarisha utambuzi wa wagonjwa au wahisiwa katika ngazi ya vituo vya kutolea huduma za afya, kuhakikisha uwepo wa vifaa kinga hususani kwa watumishi wa afya, kuimarisha utambuzi wa ugonjwa na kuendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusu namna ya kujikinga na ugonjwa wa Ebola. Wizara kama tulivyoeleza, ndugu wanahabari, inayo namba maalum ambayo hutumika bila malipo na wananchi wanaombwa na kusisitizwa kutoa taarifa za kuwepo kwa tetesi za ugonjwa huu. Namba hizi tumezieleza ni 0800 110 124 au namba 0800 101 125. Na kuanzia mwaka 2018 toka ugonjwa huu uliporipotiwa kutokea tena nchini DRC hadi sasa tumepata tetesi za watu 28 wanaohisiwa kuwa na Ebola. Na kama nilivyoeleza kwenye taarifa yangu ya tarehe 14 Septemba, washukiwa wawili tuliwapata kwa mwezi wa Septemba na zimekwisha, tumeweza kupokea hizi taarifa na tuliweza kufanya uchunguzi kwa ukamilifu na kuthibitisha kuwa wagonjwa hawa hawakuwa na Ebola, na taarifa zake tumezipeleka katika Shirika la Afya Duniani. Na nieleze tu, wataalamu wetu kutoka Maabara ya Taifa wamepata mafunzo kwenye kituo cha magonjwa Center for Disease Prevention and Control, magonjwa ya kuambukiza Atlanta, Marekani. So they are well trained. Watu wetu wamefundishwa na wanao ujuzi na uwezo na utaalamu wa kupima magonjwa. Kwa hiyo wizara pia imeendelea kufanya mazoezi ya kujinoa na kujipima utayari wa kukabiliana na ugonjwa huu. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita simulation exercise, ambazo zimefanyika katika mikoa ya Dar es Salaam. RMO ataeleza walifanya nini, lakini tumefanya Kagera, tumefanya Kigoma, tumefanya Kilimanjaro pamoja na Arusha. Ndugu wanahabari, kupitia kwenu napenda kusisitiza kuwa hadi sasa leo hii tarehe 3 Oktoba 2019 hakuna mgonjwa aliyethibitishwa kuwa na ugonjwa wa Ebola hapa nchini Tanzania. Narudia tena kusisitiza, hadi sasa hatuna mgonjwa yoyote aliyethibitishwa kuwa na ugonjwa wa Ebola nchini Tanzania. Wizara inaendelea kuwasihi wananchi kutokuwa na hofu na kupuuza taarifa zinazotolewa na baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Ndugu wanahabari, katika kudhibiti ugonjwa wa Ebola na magonjwa ya milipuko ambayo nimeyaeleza katika taarifa yangu yenye madhara makubwa duniani, nchi yetu kila wakati imekuwa mstari wa mbele, ikiwa ni pamoja na kusimamia kwa ukamilifu na kutekeleza kanuni za kimataifa za afya, International Health Regulations za mwaka 2005, na kuonyesha utayari wetu na uwazi wetu katika kutekeleza kanuni hizi. Mwaka 2016 Tanzania ndiyo ilikuwa nchi ya kwanza duniani kujitolea kufanyiwa tathmini ya nje, inaitwa Joint External Evaluation. Nchi ya kwanza duniani tulijitolea bila kulazimishwa na mtu yoyote, tukaalika wataalamu wa kimataifa kutoka nchi mbalimbali duniani kuja kupima utayari na uwezo wetu katika kukabiliana na magonjwa haya hatarishi. Hatua hii kubwa na ya uwazi ilifanywa kwa mara ya kwanza duniani na Tanzania kama moja ya njia ya kuhakikisha utayari wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikishia kwamba nchi wanachama wa Shirika la Afya Duniani Wanatekeleza kanuni hizi za kimataifa. Aidha, nchi nyingine, na hili inabidi nisisitize, zenye uwezo mkubwa duniani zilisita kufanyiwa tathmini hadi miaka miwili baadaye. Sisi kwa ridhaa yetu tuliamua kujitolea kufanya joint external evaluation, wakatupima na kuchambua mifumo na taratibu zetu zote za kukabiliana na magonjwa. Na habari ambayo hatuisemi, lakini tunajua hadi sasa kuna nchi hazijafanya zoezi hili za kupimwa kama wana mifumo na taratibu na miongozo na kanuni sahihi za kuzuia magonjwa haya ya milipuko. Hivyo basi, taarifa zinazoelea kuhusu Tanzania kutoweka wazi taarifa za magonjwa hususan uwepo wa ugonjwa wa Ebola si za kweli na hivyo ziendelee kupuuzwa. Nendeni mkaulize WHO. We are the first country in the world kukubali kufanya joint external evaluation kwenye International Health Regulation. Na taratibu za utoaji wa taarifa za magonjwa na milipuko zinajulikana. Tunajua taratibu za kutoa taarifa za magonjwa ya milipuko. Hivyo ninatoa rai kwetu sote tuzingatie sheria na taratibu za nchi husika na zile ambazo jumuiya ya kimataifa tumeziweka. Ikumbukwe kuwa, ndugu wanahabari, ugonjwa wa Ebola unaweza hatari ya kuambukiza. Kwa hiyo hadi sasa hatuna ugonjwa wa Ebola nchini Tanzania. Lakini kwa sababu ugonjwa huu unaendelea kutolewa taarifa DRC, endapo kutatokea mgonjwa, tutatimiza wajibu wetu wa kutoa taarifa kwa kuzingatia kanuni na miongozo za Shirika la Afya Duniani. Nisisitize tu kipaumbele cha wizara kwa sasa ni kuendelea kuimarisha utayari wa kukabiliana na ugonjwa wa Ebola usiingie nchini, na endapo kutatokea kisa cha ugonjwa huu nchini, endapo kutatokea kisa, tuweze kukabiliana nao na kudhibiti mara moja. Kwa hiyo baada ya kusema